Basi inabidi sisi tufungashe safari twende mpaka Tanga. Kweli tumetoka asubuhi mishale ya saa 2, kweli tumefika Tanga. Kweli yani tumechelewa, lakini katika kuchelewa tukasema leo lazima tufike mpaka kwa huyo mtaalamu. Kweli yule jamaa wangu mwenyeji Tanga, vijiji vyote anavijua kwamba wataalamu yani au wataalamu wa nguli yani wenyewe wanajua madawa yani magwiji.
Magwiji.
Lakini pia kufika mpaka maeneo yale kwa mtaalamu kidogo alipotea, tumeelekezwa, tumeelekea, tumepaona kwa mtaalamu. Lakini pia tunataka tufike, yani ile tunafika tunapiga hodi ili tuingie. Huwezi amini yule mtaalamu katoka nje, kashika upanga wake na usinga, katufukuza.
Anawafukuza,
Yani anatufukuza, anasema hatutaki yani sisi kukutibia, yani anasema sisi hatutibii mtu. Anasema nyinyi si watibii, hebu fanyeni ustaarabu mwingine muondoke eneo hili.
hataki hata kuwaona.
Hataki hata kutuona. Lakini pia baada ya hapo muda nao pale unazidi kwenda, nilivyofanya ile pale dawa, inabidi tena bibi kaja pale.
Mm.
Akanijulia hali, nikawa sasa ni mtu wa kuongea naye kidogo, hasira zimemuisha.
Mm.
Lakini pia akanipa sana usia pale nini, kaniambia mimi mjukuu wangu nimekuelewa, kikubwa zingatia masharti, usiwe mtu wa kunaniliu. Tatizo nini? Mbona mwanzo ulikuwa unaenda sana vizuri, sasa hivi naona unapotea potea.
Mm.
Nikamwambia bibi, yani wewe acha tu, sio acha, ushakuwa mtu mzima mkubwa mzima.
Kwa baada ya hiyo dawa manake pale ulikuwa umepona au ulikuwa
Hapana, sijapona bado, lakini nimetengemaa, lakini kidogo mno. Lakini pia yani afadhali.
afadhali umepata?
Lakini pia nilivyotoka hapo akanambia dawa nyingine inabidi, maana ile dawa ile alinifanyia asubuhi asubuhi, akanambia dawa nyingine inabidi saa 7 na dakika 15 na robo na saa 7 mchana.
Mchana au usiku? Mm.
Avonambia tutaenda mtoni, utakaa katikati ya mto. Kweli saa 7 ilivyofika tumeondoka na mbuzi. Mimi hapo sipaswi kuuliza kitu chochote. Tumeondoka na yule kijakazi wake bibi ambaye ni zeruzeru ambaye ni bubu. Tumeondoka mpaka mtoni, sio mbali sana na mto. Tumefika mpaka mtoni. Kumbuka wakati huo mimi nina kinyesi cha mavi ya ng'ombe. Nimevalishwa kaniki, afu hapa kifuani nimevalishwa sanda. Bibi wakati huo ana chungu, ana kisu chake na ana msinga ule na ana madawa yake mengine mavibuyu kayavaa mwilini mote, miguuni. Tumefika mpaka pale mtoni. Bibi pale kuna mambo alikuwa anaongea ongea. Afu dakika za mwisho akayashika maji, kaona hapa hiki kina hiki kifupi sana. Kaenda tena mbele kidogo kashika maji, kaona hiki kina kirefu. Tulikuwa tunatafuta yani kina cha saizi ya kati. Kweli tumeona kina yani cha saizi ya kati hiki kinachotufaa. Kweli nimeingia mpaka kwenye kile kina, bibi akaniambia kaa chini. Nimekaa chini, kukaa chini yale maji yalikuwa yananifika hapa shingoni.
Shingoni.
Kumbuka wakati huo maji yakikushika shingo, yani kikufika shingoni kuema, yani hata yani mapigo ya moyo yani yanakuwepo hafifu sana, yani unaona kama vile unakata roho. Basi pia lakini mimi nikajitahidi karibia kama dakika 10 nzima pale dawa zikafanyika. Yule mfanyakazi wake akamshika yule mbuzi. Wakati huo mimi napala nimeingia vile vile na nguo zangu zile kaniki na sanda, nimekaa chini. Bibi kile chungu chake kakiweka pembeni, kiko hapo hapo kwenye maji, akiondoki sehemu yoyote, iko chungu. Kakiweka hapo hapo ndani ya maji, yani kinaelea tu, akiendi sehemu yoyote, kipo pale pale.
Kinaelea.
Kweli akachukua kisu bibi, kuna mambo pale kayaongea ongea, kuna vitu kaviongea ongea, kuna vitu kavitupa tupa kwenye maji, kuna vitu alikuwa anavielekeza elekeza.
Mm. Mm.
Mimi namsikia tu maneno yake. Akanambia usifumbe macho. Nikamwambia sawa. Akaniambia damu pia najua inaunguza lakini usifumbe macho. Nikamwambia sawa. Kweli sijafumba macho. Nimekaa, bibi kachukua kisu, kuchukua kisu kamchinja ule mbuzi. Kamchinja ni juu ya kichwa changu mimi. Kwa maana hiyo mimi nilikuwa naoga ile damu. Kwani mimi mwili mzima, yani kichwa kizima chote kimetapakaa midamu. Yaani kama vile nimetoka kwenye shimo la damu, yani nimeogelea damu.
Umejaa damu inakumwagikia kutoka juu.
Kutoka juu mpaka kwenye mabega kote. Ikifika nyingine inadondoka, inaondoka na maji. Lakini pia pale tulivyomaliza Yule mbuzi mwenyewe kamweka pale pale kwenye maji, mbuzi akawa anaondoka. Bibi kanambia hapa zoezi la pili tushakamilisha.
Akawa anaondoka, si amemchinja?
Amemchinja.
Anaondoka, anaondokaje sasa kachinja chinja?
Anaondoka na maji, yani anaelea na maji.
Ah, maji yanatembea.
Maji yanatembea.
Ah, okay.
Yani anaelea na maji. Kwa ndo hivyo. Bibi kanambia hapa zoezi la pili tushafanikisha. Inabidi tufanye tena zoezi lingine la tatu. Inabidi lichimbwe shimo, bibi mwenyewe kimazingara yake anachimba shimo. Inabidi tumfukie ule pale mbuzi. Mbuzi huyo inabidi afukiwe. Anafukiwa vipi? Kwamba yule mbuzi yani anafukiwa kwa sistimu, yani mbuzi kavaa sanda, maana mimi ilibidi yani nife. Ndio maana zile ndoto za ajabu nilizokuwa naziota. Kwanza alikuwepo sio mbuzi, alikuwepo ni kondoo. Alikuwepo ni kondoo. Kwa maana yule kondoo hata akifikiwa kule kuzimu nao wanapata yani sadaka. Kwa maana hiyo ndo bibi yani inabidi tufanye yani system hiyo.
Yaani yule anakuwa ni mbadala wako wewe.
Anakuwepo mbadala wangu mimi. Wana mimi maana ilitakiwa mimi nife, ndio maana ndoto za ajabu nilikuwa naota, matatizo chungu mzima. Nilizokuwa nazipata pata changamoto. Kwa mimi yani mimi ilihitajika mimi nife, lakini mimi kutokana na mbadala wangu anakuwepo kule, mbadala wangu mimi anakuwepo kondoo. Ndio mpaka kuzimu yani nao wenyewe wanapata sadaka. Basi baada ya hapo inabidi tuondoke, mimi, bibi na ule kijakazi wake, tumeondoka mpaka sehemu ya mapoli. Lakini kwenye hilo poli tumefika, tumekuta kuna njia panda hizo tatu. Moja inaenda kulia, nyingine inaenda kushoto, nyingine imepita katikati. Kwa maana hiyo yule mbuzi inabidi tumchimbe pale pale katikati. Hiyo mida ya saa ngapi? Mida ya usiku, saa 6 usiku. Bibi kaniambia ni pale pale majira yanapobadilika tu, usiku nyingine inapoanza mpya, tuna tarehe nyingine, inabidi sisi tumfukie huyu mbuzi.
Kondoo ambao umesema.
Huyo kondoo inabidi tumfukie huyo kondoo. Mpaka anasema mbuzi, huyo kondoo inabidi tumfukie. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Lakini katika kutembea au katika kwenda kwenye hilo shimo mpaka tumfikie kuna sheria zake. So naenda tu hivi hivi kwamba unanyooka, hapana.
Sheria gani hizo?
Yule kijakazi wake bibi anamshika miguu ya mbele, anamshika miguu ya nyuma, mimi hapa namshika miguu ya mbele, alafu tunarudi kinyuma nyuma, tunarudi kinyuma nyuma.
Yaani mna mbuzi wakati yuko mbele hivi mnarudi kinyume nyuma, au mbuzi yuko nyuma ndo mnarudi kinyume nyuma?
Yani wewe unamshika mbuzi huko na mimi nimegeukia kule nimemshika mbuzi hivi, kwa tunaenda hivi.
Ah.
Yani tunaenda hivi. Kwa maana hiyo tukishafika mpaka pale, bibi kachimba shimo chapu tu kutokana na uharaka wake na mambo yake mwenyewe, vitu alivyokuwepo navyo, yani kwa mazingira yake kachimba shimo chapu. Na lile shimo sisi wala hatujalifikia, limejifikia lenyewe lile shimo. Lakini mbuzi
Sasa ni wewe na yule kijakazi wake, mfanyakazi wa bibi, msaidizi, ndo mmembeba yule kondoo, mkiwa mnarudi kinyume nyume kuelekea kwenye lile shimo, mkawa sasa mmemfukia yule kondoo.
Yani sisi tumefika mpaka pale tumemrusha kwenye lile shimo. Bado akiwa mzima, yani hatujamuua wala hatujamchinja, hatujamfanya nini, mzima mzima.
Na yeye huyo kondoo anavurushwa mpaka kwenye shimo, ametulia tu, asumbui nini, arukiruki. Maana kitu kikiwa kizima alafu ni mnyama hivyo, wana mtindo anakuwa labda anakimbia, anafanya hivi na hivi. Yeye alikuwa amekaa ametulia tu.
Alikuwa kukuruki sana, yani ukukurukaji wake wa kawaida sana. Wakati huo tayari tushamvalisha sisi sanda. Kwa hiyo tumefika mpaka pale tumemrusha, lakini pia bibi kasema mkishamrusha hilo shimo nyinyi liacheni, ondokeni, mtaliacha hivyo hivyo. Kwa maana hiyo ni litajifikia lenyewe. Litajifikia lenyewe. Lakini pia akasema wakati mnapondoka jitahidi msigeuke nyuma. Endapo tembeeni karibia yani hata yani kilomita hata 5 au 4. Msigeuke nyuma. Mkifika hizo kilomita mnaona hapa sasa hizi kilomita nadhani zimefika, ndio mtakuwa mnageuka. Kweli sisi tumemuacha yule kondoo, tunaondoka, tujageuka nyuma mpaka tuvufika mpaka maeneo hayo kama alotuelekeza, ndo tukawa tunaanza watu wa kugeuka geuka nyuma. Kweli ndio hivyo, kwa ndo mambo yakawa hivyo. Kidogo Mungu akanyoshea, tukarudi mpaka kwa bibi kidogo, alhamdulillah, afya yangu kidogo mimi ikawa inaanza kurudi rudi. Na kweli pale nikakaa nikaanza tena kupiko piko tena vidawa vidawa vya hapa na pale nini, lakini mimi nia na mazumuni ilihitajika mimi kwamba mimi mpaka sasa hivi nisingekuwepo, mimi mpaka sasa hivi ningefariki.
Walikuwa wamekuchoka sasa, maana kila siku unafanya makosa, huwa anakusamehe, kwa raundi hiyo walikuwa wanataka wakumalize kabisa.
Makosa tu. Yani laundie mimi utakao nimalize, lakini kutokana na mimi bibi alikuwa ananipenda na ananikubali, ananielewa. Kwa kapigania sana mpaka mimi mpaka sasa hivi unaniona mimi mpaka sasa hivi nipo hapa.
Lakini mimi ilihitajika mimi mpaka sasa hivi nisiwepo hapa, yani mimi nife.
Kwa ule kondoo ambaye alifikiwa pale ndo alikuwa mbadala wako wewe.
Mbadala wa kwangu mimi yule kondoo. Kwa ndio hivyo hali halisi ikawa hivyo. Lakini pia yani maisha tu, kuna kutafuta, kuna leo na kesho, kuna hapa na pale. Maana sisi binadamu ni watu wa kukutana.
Ni changamoto tu.
Ni changamoto tu za maisha. Maana mimi sikufiche, mimi sina ndugu, mimi nipo mimi kama mimi tu. Kwanza mimi maisha yangu magumu, huwezi amini pale mwanzo nilipokuwa nakaa kwa yule mtu alonipa hifadhi, kanitimua tu yani kwa mambo tu, yani mambo ya kawaida tu, yani ni vitu yani ambavyo yani si sababu yani za kumfanyia mtu mpaka umfukuze au mtu mpaka kumletea yani kebei nini shiti. Hapana. Lakini pia huwezi amini, Mungu si asomani, nimepata tena hifadhi nyingine, lakini pia ndo hivyo yani kama ni mtu wa kulima lima mboga mboga, kulishalisha kuku kuku nini, kufagia fagia majumbani, ndo biashara zangu na ndo mishemishe zangu nazozipata, angalau kidogo napata 1000, 2000, 3000 ili na mimi kidogo nisikae yani hata kisukari kidogo nanunua chai na kunywa. Kwa ndo hivyo. Lakini kutokana na sasa hivi mimi maisha yangu ni maisha yangu mimi ni magumu na najua mimi mwenyewe, yani ya kuungaunga.
Ya kuungaunga. Kwa ilikuwaje mpaka sasa huyo jamaa ambaye alikuwa amekuhifadhi akawa amekufukuza, yani haupo tena kwake? Kwa nini ilikuwa hivyo?
Yani bwana niseme tu yani mtu sijui yani kwamba mtu akikuchoka tu anakutafutia sababu tu yoyote au vitu tu yani vovote. Yule mshikaji bwana, maana pale napokaa watu biashara zao kubwa sana wanalima lima mboga mboga. Kwa mimi yule jamaa alikuwa analima mboga mboga, lakini pia aliniambia chimba basi hapo matuta. Nikamwambia sawa, matuta mangapi? Kaniambia chimba matuta kama matano. Kweli nikachimba tuta la kwanza, tuta la pili, tuta la tatu. Kidogo mimi nikawa najisikia vibaya, yani hali yangu ilikuwa sio nzuri, maana kidogo sometime mimi yani sometime unakuta ni mimi nadondoka tu ghafla ninapoteza fahamu. Naweza nikakata dakika 15 20 yani nimepoteza fahamu, yani sielewi. Au sometime unakuta ninaingiliwa na madudu tu, yani marwana nalosoka losoka vitu vitu vya ajabu ajabu. Kwa ndo hivyo mimi nikaingiliwa na hali ile, mimi nikakimbilia ndani kwenda kulala. Wakati mimi nazinduka namkuta ule jamaa kamalizia yale matuta mengine. Akanambia we kiburi, sijui jeuri, sijui nini na nini. Afu nikiangalia ni bwana mdogo, lakini kutoka mimi na umri wangu na maisha yangu nilopitia na nilikuwepo nayo, ananiambia maneno kama yale. Mimi nilikuwa namuangalia tu nabaki nalia. Kama vipi kila mtu angalie ustaarabu wake afanye mambo yake. Sijui wewe mwenyewe kwanza sikujui unijui sijui nini na nini, matusi kibao ananitukana, anafufua makaburi tena. Lakini pia mimi kuifanya vile ilikuwa mida saa 12, ukiangalia mimi sina pa kwenda. Nikapita sehemu nikamkuta tu mshikaji ana mabanda mabanda yake ya kuku anakaa mwenyewe, na mwenyewe mshikaji ana familia yake. Nikamuelezea hali halisi kwamba mimi maisha yangu nayoishi bwana, sina mbele sina nyuma. Bwana mimi naomba unisaidie kula yangu tupu tu, sometime mimi mtihani. Yani hata malazi nini mimi mtihani, yani kutibia. Basi jamaa akanielewa. Akanielewa, lakini pia akaniambia hapa basi kwenyewe utakaa kwa muda au toka milele. Nikamwambia basi sawa tu, hata hivyo hivyo, ila mimi niko tayari kufanya ni kazi yoyote hapa endapo wewe utakayoniambia. Na kweli mimi yule jamaa mpaka kesho namfanyia kazi zake, namfanyia mishemishe zake.
Kwa hiyo sasa wewe pale na bibi, turudi sasa kule kwenye story kwanza kabla tujaendelea kwenye maisha ya kawaida. Wewe pale na bibi, manake alipokutibia pale, yeye alikutibia tu kukutoa, kukunusuru na kifo. Ila sio kwamba baada ya pale labda alikupa masharti mengine uje huku tena upate hela zingine. Hiyo tena hapo mkataba huo mkawa nyie mmevunja.
Hapo mkataba ndo ukawa umeishia hapo.
Ila tu alikusaidia tu usije ukapatwa na matatizo yani ukafa.
Matatizo mengine nkafa nkaingiliwa na uchizi kama yule jamaa yangu yule. Kwa mimi ndo yani kanisaidia ni kwa njia hiyo.
Okay. Kwa sasa kwa maana baada ya hapo wewe, baada bibi mwenyewe ndo alikuingiza, bibi mwenyewe ndiye ambaye alikutoa. Una uwezo sasa kwa maana hiyo hapo bado na mahusiano mazuri na bibi mpaka sasa hivi.
Bibi mahusiano naye nayo
Yaani maana yake unaweza ukarudi tena kwa bibi ukafanya hivyo vitu au labda namna gani vipi? Yaani kwa wewe sasa hivi unatamani labda siku moja urudi tena kwa bibi?
kwa mimi kama mimi sasa hivi Yani sitamani kwa bibi, lakini natamani niwasiliane naye tu, yani nijuliane naye hali unaendeleaje.
Na huwa unafanya hivyo?
Na huwa mimi namtafutaga sometimes, unakuta ananambia yeye yupo kwenye mishemishe zake za kutibia watu, uko wapi mlima mkuu au kuzimu.
Yaani nyinyi mliachana kwa heri, yani kwamba hakuna mtu ambaye ana nani na mwenzake tena.
Na sometimes anamwambia bibi nitakuja kukutembelea, akaniambia sawa haina shida. Na mara mwisho mimi kuwasiliana naye ilikuwa ni mwezi wa 10.
Sasa hivi kwa maana hiyo, sasa hivi hauna agano lolote lile la kishirikina. Yaani kwa maana mganga kama hivyo bibi na nini na nini amekutoa hayo matatizo yake. Sasa hivi haujawahi kufikiria labda kumrudia Mungu, labda ukawa unafanya ibada? Kwa sababu mwanzo alikufunga kufanya hizo ibada kutokana ulikuwa uko kwenye system zao. Sasa hivi haupo. Bibi mwenyewe ndo alikutoa, alikufanyia hizo ibada na nini. Umewahi sasa kufikiria kwamba labda siku moja uwe unafanya ibada, labda kama ni kwenda msikitini au kwenda kanisani au hivi na hivi? Haukuwahi kufikiria hiyo?
Ni kweli nishaye kufikiria, na hata kuna mtu tayari nishakaa naye, nishaye kuongea naye, akanipa mwafaka huo, na kweli nikawa nimemuelewa, na kweli naelekea msikitini naenda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndio hivyo nikisema msikitini naenda, na sio kila Ijumaa tu, hapana, hata siku nyingine.
Mm.
Sometimes Mungu hanijali, anaswali hadi swala 4, raka 4 naenda hadi 3, siku nyingine 5, Mungu akinijali anaswali.
Mm.
Na unakuta yani dini nilikopo sijui, lakini nakuta anamfuata hata shehe kidogo anayejua dini, angalau ananielekeza zile sura za kusoma soma zile za kuswalia, na kweli ananifundisha naelekea.
Mm. Kwa sasa mwenendo wa maisha yako sasa hivi wewe ni yapi? Maanake huyo jamaa ulikuwa ukiishi naye amekufukuza, ina maana sasa hivi wewe unaishi tu, yani una mwelekeo.
Mimi yani kwa sasa hivi sina mwelekeo, yani mimi ningependa yani hata angejitokeza yani hata mtu wowote ambaye yani anasikiza story hii au simulizi yangu hii ya maisha. Ni maisha kweli hatukatai, yote tumepitia, lakini kutokana na utafutaji wangu mimi ni kweli ulikuwepo ni wa tofauti, lakini pia akitokea mtu akinipa mwafaka wowote au akinipatia kiasi cha pesa endacho mimi kinachonitosheleza ni kufanya maisha yangu, endapo niendelee kufanya, endapo yani nifanye biashara.
Yaani unatamani kufanya biashara, hivyo unahitaji mtaji.
Yani natamani kufanya biashara. Hivyo yani mimi nahitaji mtaji yani.
Biashara gani labda ungekuwa unatamani kufanya?
Biashara kuna biashara tu nyingi nyingi au biashara tu ndogo ndogo, angalau kidogo yani, maana mimi mwenyewe ni mtu kidogo yani kuchezea chezea kompyuta au laptop ni mzuri mzuri, angalau kidogo angetafutia hata yani angenipa mtaji ninunue kompyuta, ninunue CD, niwe na bana CD naingiza flash, au sometime yani angenipatia yani hata kamtaji ninunue majiko, nipike viazi, chips, yani nasema va flampeni, maana nilio magunia ya viazi.
Mm. Uliwahi kufanya biashara hiyo?
Nilishawahi kufanya miaka hiyo, lakini kupika pika niko vizuri.
Mambo ya kupika pika huko vizuri misosi.
Kwa hiyo mimi ndio hivyo yani biashara ni hizi hizi ndogo ndogo yani mimi najua. Kwa hiyo yani nikijitokeza mtu wote yani anisikiza simulizi hii, mimi angenipatia msaada huo, mimi ningefanya hivyo. Kwa hiyo yani mimi yani sitarajii kurudi tena kule, yani sitaki kurudi tena kule.
Jamaa unaishi naye kwa sasa, yeye hana noma, hana shida.
Jamaa ana shida, lakini tu ndo hivyo yani maneno tu madogo madogo naye yani kusema ukweli anayo. Lakini pia ndo hivyo mimi mwenyewe mwanadamu naishi naye hivyo hivyo, lakini nikipata mwelekeo mwingine pale nitasogea. Lakini
Hebu jaribu kutaja namba zako hapo kwa watu ambao labda hawana namba zako, wanataka kusupport kwa namna moja ama nyingine.
ni kweli namba zangu mimi zinapatikana kwa 07.